Yes, bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media? Karibu tuyazungumze mengi ya kimichezo. Hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa tarehe 10 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Siku adhimu kabisa kwa tamasha la Simba Sports Club ambapo leo hii wanakwenda kutesti mitambo, wanakwenda kutambulisha mitambo yao. Shauku na hamu kubwa kwa wapenzi wa Simba Sports Club ni kuwaona wachezaji wao ambao wamesajiliwa ambao watakwenda kuwapa mataji kwa msimu wa 2025-26 kwa mashindano ya ndani na mashindano ya nje. Na hizi ni ripoti za Galaxi Media kutoka nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Na odha wako utakuwa nami Rama Handani Finance mjini sina shamba, nikikujuza kile ambacho kitakuwa kinaendelea nje ya uwanja huu wa Benjamin Mkapa. Kama ambavyo unaona umati ni mkubwa kweli kweli, na watu wameitika, wameamua kuja kuyafanya ya kwao, kuja kuhanikiza na kuzipa hamasa timu zao za Simba Sports Club. Wameamua kufanya hivi. Siku ya Simba Day ni siku ya kila mmoja. Acha niseme nao. Baba, geuka huku tuzungumze nao. Mambo?
Poa.
Ujambo? Mbona kinyonge mdogo wangu? Eh? Neno moja basi kwa timu ya Simba.
Naitakia ushindi timu yetu.
Unataka mchezaji gani unampenda sana?
Eh?
Eh? Hawajui. Haya bwana, kila la heri.
Asante.
Yes bwana, hapa ni nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa ambapo mashabiki wanakuwa wanaingia kama ambavyo unaona, wanaingia uwanjani kwa ajili ya tamasha lao la siku ya Simba Day. Wanazungumza kwa namna hiyo. Yuko mzee wangu hapa. Mzee, kwema?
Kwema kabisa.
Umetoka wapi kuifuata Simba?
Nimetoka Mbeya. Mbeya.
Mbeya mpaka Dar es Salaam.
Mbeya hadi Dar es Salaam, mtoka Mwanjelwa.
Mbeya Mbalizi au Mbeya gani?
Mbeya Mwanjelwa.
Manjwela.
Mwanjelwa, Mwanjelwa.
Manjwela.
Mwanjelwa.
Mwanjelwa.
Ndio.
Hebu tupe salamu za watu wa Mbeya huko.
Mugonile bandu hapa Mbeja sote pa Dar es Salaam.
Unawaita hapo.
Nawaita hapo.
Unawaambiaje?
Naambia Dar es Salaam kumekucha, ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Ubaya ubwela.
Mnakuja kufanya ya kwenu.
Ya kwetu mwaka huu tuko ile mbaya. Tuko mbaya sana.
Na leo shauku yako kubwa ni kuona kitu gani kwenye tamasha la Simba Day?
Leo ni ushindi kwanza. Pamoja na kwamba ni mchezo wa kiburudani lakini ushindi lazima.
Mchezaji gani ambaye una shauku kumuona?
I see, nina shauku sana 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 na Kibu Denis.
Kibu Denis.
Kibu Denis. Ndio rafiki yangu.
Sawa, wasalimie Mbeya bwana.
Amina sana pamoja.
Shukrani sana mzee.
Karibu sana Mbeya.
Waambie tena, wakaribishe tena kwa salamu ya Mbeya.
Nguisa ngumaga ngumaga kilabo tupambeje.
Haya bana, hao ni mashabiki wa Simba Sports Club kama ambavyo unamsikia ameongea Kinuga, anatokea Mbeya. Sikazungumza nini lakini na imani mmemuelewa. Kikubwa anawaita njoeni kumekucha kwa Mkapa, ubaya ubwela. Hamu yake ni kumuona Kibu Denis leo hii. Acha niseme nao baba.
Hey.
Mwema.
Kwema.
Mbona umeshtuka?
Hamna baba.
Hebu lipo.
Lipo baba.
Unatokea wapi?
Natokea Tanga Lushoto.
Tanga Lushoto.
Eh baba.
Ah, kambi ya Mgosi.
Na Nkodi Mgosi.
Chiwe Eh, kutana na Mboi bwana anatokea Lushoto.
Mgosi.
Wema lakini.
Kwema baba.
Wasalimie sasa watu wa Lushoto, waambie waje
baba. Karibuni sana. Washaka Kinuga kile. Izayo sie tishabikie Simba yetu.
Ngo Sinkaya.
Ngo Ndima.
Sindi. Sio. Pamoja kaka. Bwana ndugu yangu huyo anatokea Lushoto Tanga. Alikuwa anasema nao kidogo kuwakaribisha. Warembo pia wapo. Mambo. Mbona niumbua dada yangu? Tuzungumze kidogo.
Nyumbani
familia. Mambo. Wema.
Kwema.
Wewe unaona aibu kama huyu?
Hapana.
Eh?
Hapana.
Au hujaaga nyumbani?
Nimeaga.
Maana wengine wanaogopa sije nikaonekana sijamwaga baba mtu.
Nimeaga.
Au sio? Hebu neno lolote basi kwenye tamasha la Simba Day.
Nawatakia wana Simba wote heri ya Simba Day.
Mchezaji gani ambaye anakuvutia zaidi?
Wote.
Wote. Shukrani sana.
Asante.
Yes, bwana niko pia na ndugu yangu. Hebu piga vuvuzela kidogo. Wewe unatokea wapi?
Mimi natokea Tegeta.
Wewe Bon Town.
Mimi Bongo Town kitambo.
Tegeta kwa ndevu au?
Tegeta kwa uchebe sio kwa ndevu babu. Kwa uchebe hiyo.
Watu wa Tegeta wanasemaje kabla tamasha halijafika?
Haya hapa watu wa Tegeta wanasema wana kazi.
Wana kazi.
Na hapa wanaingia kazini. Kwa hiyo sio muda hapa ni ubaya ubwela.
Kuacha kazi.
Tumeacha kazi ili tuingie kazini.
Umeingia kazini.
Sio wenyewe watu wa kazi.
Mtu mmoja kuangalia Simba Day leo.
Wife. Wife.
Pia una kazi ndio maana ukaja kuangalia Simba Day.
Wife ndo kaniagiza wife. Akasema yeye kabaki wewe.
Kabaki. Bana nimekutana na mtu wa kazi. Ameacha kazi kwa ajili ya Simba Day. Yeye mwenyewe hana kazi. Kwa hiyo kaamua kuja kuishangilia Simba, ndio kazi yake. Nikamuuliza kwa nini umekuja kwa Mkapa, asema kwa sababu sina kazi. Haya, mimi nasema nao bwana. Wako wengine kaka kwema.
Au sio?
Kama
Unataka ulikuwa unataka kunikimbia ndugu yangu. Nimekuona unajua.
Hamna mzee baba.
Nasema huyu huyu.
Hamna mzee.
Au sio?
Hamna.
Kepu kali nini?
Simba mnyama hapa.
Umekuja peke yako, umekuja na mama mtu?
Nimekuja peke yangu bosi wangu.
Au sio? Sasa mbona mama mtu umemwacha?
Ndio. Mama mtu yupo busy na majukumu.
Yupo busy. Au unaogopa umati huu wasije wakakusaidia?
Natunza. Natunza.
Bwana wewe neno gani ambalo labda ukiangalia jinsi ambavyo atmosphere imefurika, kitu gani sasa kinakujia kwenye akili yako, raha unazopata, hebu share na Watanzania.
Simba ni ya kimataifa bro. Huwezi kufananisha na utopolo wowote. Tuachane na wale ambao wanazidi kulishwa uongo. Wajue tu Simba ni ya kimataifa. Hivyo bosi wangu.
Bwana shukrani sana.
Nashukuru sana.
Yes bana, watu ni wengi. Kwa hiyo tunaongea sekunde mbili tunahama kwa mwingine. Kama ambavyo unaona umati ni mkubwa kweli kweli. Director wangu azidi kukuonyesha jinsi ambavyo watu wamejaa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Nimeongea na wanaume muda mrefu sana. Natafuta warembo hivi sasa. Natafuta warembo. Sister, mambo? Au kwenye kundi la warembo haupo? Haya bwana, yeye kasema kwenye kundi la warembo haupo.
Kashakubali.
Mambo? Sasa warembo wanaogopa mic, warembo wanaogopa mic. Ngoja nijaribu na mwingine. Mambo?
Poa.
Wema.
Kwema.
Unachukua video au? Tupige yote basi video hiyo.
Yeah.
Tuweke vizuri. Yes bana, tunazungumza kimichezo. Niko na dada yangu hapa nje ya uwanja wa Benjamin Mkapa. Kwema?
Kwema kabisa.
Kabisa. Mbona unaogopa? Au utaulizwa mtangazaji vipi? Mbona kakuzoea kwenye simu?
Hamna. Hamna.
Kipi kimekusukuma zaidi kuja kwa Simba Day? Ama pengine watu wengine wameamua tu hawana kazi, wewe kipi kimekusukuma?
Kuja kuangalia timu yangu.
Timu yako.
Yes.
Unaipenda Simba kweli?
Sana.
Neno moja kwa mchezaji ambaye anakuvutia.
Naomba ongeza bidii. Inatosha.
Anasema inatosha bana, warembo hawa hawawezaki kuongea. Acha nimsikilize mzee wangu hapa na mwenyewe. Mzee, shikamoo.
Marhaba, kwema bwana.
Safi, kwema?
Kwema, habari yako?
Nimekuita mzee, nimepatia?
Kama kawaida.
Kama kawaida.
Uzee umeingia.
Uzee umeingia.
Naam.
Bana, tuseme nao kidogo wa Tanzania. Kwanza umetoka wapi?
Bwana, mimi naishi hapa hapa mjini Dar es Salaam hapa Ilala.
Ndio.
Lakini ni ubaya ubwela.
Unaishi Mbagala?
Hapana, hapana. Niko Gongo la Mboto hapa.
Gongo la Mboto.
Kijijini kwetu.
Umetoka Gongo la Mboto umefuata Simba.
Naam. Yeah.
Mchezaji gani ambaye una shauku ni umuone leo vitu vyake?
Bajaber. Unajua rangi nyeupe bwana adibu.
Yule ambaye watano wanasema ni mvuvi.
Cha mtume, cha mtume.
Watano wanasema ni mvuvi.
Atajua yeye yani.
Watajua wenyewe.
Watajua wao. Mimi namtaka Bajaber nimuone akiwa anafanya yake yani.
Bajaber. Mo Salah wa Bongo sasa.
Kama kawaida yani.
Au sio?
Yeah.
Wape salamu wale ambao wanaangalia kwenye kideo hivi sasa.
Bwana, mimi nasema tu ambao wako kwenye video wanakosa utamu wa Simba Day. Wazime TV waje waangalie Simba Day inavyofanya kazi yake. Kwa sababu akiwa nyumbani anakosa mambo mengi sana matamu ambayo leo tutayaona hapa uwanjani. Kwa hiyo naomba zima TV waje waangalie Simba Day. Simba Day ndio tamasha ambayo ni kubwa hapa Tanzania na Afrika Mashariki. Wengine wote wanaiga. Naam, naam.
Shukrani sana.
Asante.
Yes bwana, bado tunazungumza mengi ya kimichezo na hapa ni nje ya uwanja Benjamin Mkapa. Nasema nao. Nimeona hapa mwanangu sana ametupia kweli kweli. Nianze kwa kudrip nini? Bana, watu wa Simba ni wakorofi. Haya bana.
Jambo letu.
Sio mbaya.
Tuna jambo letu.
Mna jambo lenu. Bana kameraman, hebu mchukue juu mpaka chini. Tuna drip kwanza. Kaka, chini umevaaje?
Mnyama. Mnyama kama kaka hapa parefu hapa.
Shilingi ngapi hapo? Kama 300,000 hivi.
Hapa kama 300,000 kaka.
300,000.
Zinaongea.
Haya macheni cheni haya.
Baba, huo ni nyumba ya mtu na yani nyumba na vibanda ni balaa tupu kaka.
Nyumba ya mtu kabisa. Hapa shingoni ni balaa.
Mtu ana hari hapa.
Usiniambie kama cheni ama ulivyovaa ni bajeti nzima ya klabu ya Yanga.
Hiyo ni bajeti ya klabu ya Yanga na posho zao.
Kwa hiyo wewe yani ulivyo drip ni bajeti nzima ya klabu ya Yanga.
Ni bajeti nzima ya klabu ya Yanga na posho.
Wanatuambia ni bilioni 100 wale.
Uongo kaka. Hakuna timu ya bilioni 100 pale kaka. Longo longo bilioni 100 ameshinda kwenda na pre-season.
Kwa hiyo ukiuza cheni zako unamnunua nani pale Yanga?
Ni Mzize.
Mzize.
Namnunua.
Kaka. Kwa hiyo cheni thamani ya bilioni 5.
Ndio maana yake.
Au ni thamani za Mzize?
Thamani ya Mzize.
Hebu sema nao pale, waonyeshe hizo cheni, nakwambia hizi cheni nikiziuza ni thamani ya Mzize.
Hizi cheni ni thamani ya Mzize. Namnunua Mzize na Pacome.
Mzize na nani?
Na Pacome.
Watakupiga.
Hawana uwezo huo kaka.
Hawana uwezo.
Hawana uwezo.
Wangu umekuja na nani?
Na familia yangu.
Familia.
Huyu binti yangu, huyu mdogo wangu.
Kumbe unaweza kuwa baba mkwe kabisa. Au unasemaje?
Hapa parefu kaka, nimegharamia sana nimeshomesha mno kaka. Parefu. Parefu.
Na huyu naye?
Huyu mdogo wangu.
Mdogo wako. Shemeji vipi?
Salama vipi hali?
Kwema.
Kwema kabisa.
Mbona unaogopa?
Ujue parefu hapa.
Unaona Dada mweupe.
Utapaweza kama zamani anzizo tu imekaa shingoni. Utapaweza.
Kwanza baba mkwe tajiri najivunia.
Ndio.
Baba yangu mkwe mimi ni tajiri.
Ndio. Ni kweli
tunainunua Yanga.
Ni sawa, ni sawa.
Hebu tupe neno moja basi kuelekea Simba Day.
Sisi kikubwa tunaomba tu Mwenyezi Mungu tumalize Simba Day salama. Tumejipanga mwaka huu kwa maana mwaka huu tuko vizuri kiufupi.
Lakini kinachonishtua hujavaa jezi.
Sijavaa jezi ndio kwa sababu mdogo wangu avaa jezi. Mimi na kakaangu haitakiwi tuvae jezi. Sababu lakini sisi tunawakilisha nini? Tumenunulia familia sana jezi. Kwa maana brother kanaambia mimi mdogo wangu navaa vitu vyangu shingoni.
Au wewe unamzunguka blaza, wewe mtu wewe Yanga.
Hamna, hamna Yanga kwetu.
Nishakushtukia.
Hamna Yanga. Yanga kwetu hamna.
Sasa vipi?
Poa.
Mzima.
Mzima. Asha.
Asha. Asha wewe. Umekuja na baba. Baba anakaba koo mpaka uwanjani.
Ndio.
Bana sawa, neno moja kwa klabu yako ya Simba ambayo unakwenda kushangilia.
Sisi siku zote Simba ni nguvu moja. Tunatoboa.
Hicho kinachowasaidia.
Ndio.
Wale wenzenu wa bilioni 100 muogope.
Ubaya ubwela.
Haya bana, hiyo ni familia kama ambavyo umeona mzee wako amekuja na mwanae, kaja na mdogo wake, amekuja kushangilia Simba Day. Bado nipo nje ya uwanja Benjamin Mkapa na mama Muzela ni mengi kama ambavyo unazidi kuyasikia mashabiki wa Simba Sports Club wakiwa wanaanikiza vya kutosha kabisa. Na watu ni wengi, kamera wale njoo, nimesema nazungumza na wakina dada hivi sasa. Mama, asalamu alaykum. Mamangu hautaki?
Sielewi.
Kidogo tu mama. Ngoja niongee na binti yako. Asalamu alaykum. Njoo mdogo wangu, usinikatae mwanaume mwenzangu, usinikatae. Usinikatae. Mambo? Hautaki au nikubebe? Ngoja sasa nikubebe. Njoo, njoo. Njoo.
Ongea.
Bwana hataki kuongea. Chanzo kikubwa ni mama. Mama akakataa kuongea na familia nzima imegoma. Sister vipi? Kwema?
Kwema.
Nzima. Naona uko busy. Unamwambia baby ulipo? Au sio? Kwani nimemwacha sasa?
Iko kazini.
Yuko kazini.
Amenishikia zamu.
Hawezi kuacha kazi.
Hawezi kuacha kazi.
Ni mtu wa kazi.
Ataniwakilisha huko kazini.
Haya bwana, yuko mwingine hapa dada yangu. Mambo?
Poa.
Kidogo.
Poa.
Mzima. Dada yangu nyaga bwana, unajua bwana kuna mambo mengi yanatokeaga. Mtu anaweza akaja uwanjani hajaaga, kwa hiyo anaogopa kamera. Acha nizungumze na wengine ambao wamekuja hapa katika dimba hili la Benjamin Mkapa. Yes.